Bana, unajua dakika hii tunavyoongea Zari yupo Kongo, na moja kwa moja safari hii ilianza siku ya jana, ametoka South Africa moja kwa moja akafika Kenya pale akabadilisha ndege yake na hiyo ndege ikampeleka hadi Kongo. Sasa Watanzania wakajiuliza kwamba Kongo kuna ishu gani, kwa sababu sisi tunamfahamu vizuri kabisa Zari kwamba kule hana ndugu wala nini, lakini moja kwa moja Zari akatuelezea kwamba alienda Kongo kwa ajili ya harusi ya rafiki yake wa karibu kabisa. Moja kwa moja Zari alitupostia video mbalimbali zikionyesha anakuwa na vibe na vitu kama hivyo. Hivyo hapo nyoyo zetu zikatulia kwamba kumbe Zari ameenda kule kwa ajili ya kusherehekea harusi ya rafiki wake wa karibu kabisa. Sasa kuna jambo jipya ambalo limeibuka, na jambo hili watu wengi wanasema jamani, ni ngumu kuamini Zari huyu, sisi ambaye tunamjua inakuwa ni ngumu sana kuamini kwamba anaweza kufanya jambo hili hapo. Unajua mimi ni moja kati ya timu Zari na ninamkubali Zari kuanzia kipindi kile ambacho alikuwa anatoka na msanii Diamond Platnumz 2016 pale 18. Sasa jambo hili ambalo linaongelewa sasa hivi sidhani kama ni kweli, inawezekana kwamba Zari aweze kulifanya jambo hili juu ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Unajua hili wiki kuna video mbalimbali ambazo tumejionea na asilimia kubwa ya watu wamemisi mapenzi ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, na kuna comments mbalimbali huko Instagram. Watu wengi wanatamani sana kwamba Diamond Platnumz aweze kurudiana na Zari the Boss Lady, kwa sababu hili wiki kuna video ambayo imemuonyesha Diamond Platnumz ameenda nyumbani kwa Zari pale, na namna ambavyo Zari alikuwa ni mtu mwenye furaha na vitu kama hivyo. Jinsi ambavyo Diamond Platnumz alienda pale nyumbani kwa Zari ikapelekea kwamba Zari pamoja na Shakibu waachane kabisa. Hivyo sasa hivi Zari yupo single. Sasa upande wa pili ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu msanii Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na Zuchu. Sasa ingekuwaje kwa mfano leo hii msanii Diamond Platnumz amwache Zuchu bila sababu yoyote na aweze kuhamia kwa Zari the Boss Lady? Hivyo watu wengi, asilimia kubwa ya watu wengi walikuwa wanasema kwamba itakuwa ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz kumwacha Zuchu kwa sababu Zuchu anampenda sana Diamond Platnumz. Sasa leo hii kuna comments mbalimbali ambazo nimezipitia Instagram na watu wengi wanasema Zari alipofika kule Kinshasa, Kongo, pengine ametafuta mganga na mganga huyu ameroga mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa sababu Zari alifika Kongo jana na alipofika tu jana Kongo, leo hii asubuhi Diamond Platnumz kupitia hii hapa comment ambayo hadi sasa hivi inasambaa sana Instagram, amesema mimi na Zuchu basi, kwamba yeye na Zuchu hawawezi tena kuendelea kwa sababu Zuchu amechiti. Sasa watu wengi wanasema pengine Zari amemroga Diamond Platnumz na Zuchu waachane ili aweze kumiliki jimbo vizuri kabisa, kwamba Zari na Diamond Platnumz warudiane. Ndio maana Zari pengine alienda Kongo. Hizo ni story ambazo zinaongelewa sana. Watu wengi wanasema unajua Kongo kule kuna uchawi mwingi sana. Sasa pengine Zari amechukua huko uchawi ili tu aweze kumroga Zuchu na Zuchu na msanii Diamond Platnumz waweze kuachana moja kwa moja na mambo yaweze kuwa vizuri. Hizo ni comments na haya si maneno yangu. Haya ni maneno ambayo moja kwa moja nimeyatoa Instagram, na nilipoyaona tu haya maneno pia niliumia sana. Unajua mimi ni moja kati ya timu Zari na nampenda Zari kindakindaki. Sasa inakuwaje leo hii Zari kuzushiwa maneno hayo kwamba Zari pengine alienda kumroga Zuchu na Diamond Platnumz waachane ili Diamond Platnumz aweze kuwa ni mtu wake? Lakini kuna baadhi ya watu wanasema hapana jamani, Zari alienda kule kwa ajili ya harusi tu, aweze kwenda hadi Kongo kwa ajili tu ya kumrudisha Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Bana, hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuniandikia komenti yako kuhusiana na jambo hili hapa ambalo watu wengi wanaongea sana, na moja kwa moja nikasema hapana, itabidi jambo hili tukutane kwa pamoja na tushirikiane vizuri, tujadili tuone jambo hili limekaaje. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema.